أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد، فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allah.
أحسنت.
Barakallahu khair.
ما شاء الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu salihat wa huwa alladhi sharrafa al-anama bit-tauhidi wal-adabi al-karimi al-fadili. Thumma as-salatu was-salamu ala rasulina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara fi masiratihi ila qiyami saa wa ba'du. Nitoe shukurani za dhati kwa taasisi kuu ambayo iliweza kuandaa shughuli hizi kwa ujumla, kiongozi wake pamoja na wasaidizi au waliyeshikamana wote kwa pamoja, Mheshimiwa Dr. Mheshimiwa Sheikh Abdi John, waheshimiwa wageni waalikwa ambao mliweza kuhudhuria, sawa kila mmoja na heshima yake na nafasi yake, nyote tunatambua uwepo wenu mashallah. Nimepewa dakika kama 20 za kuweza kuzungumzia angalau biikhtisar na mambo muhimu ambayo yanaambatana na harakati kwa ujumla zinazoambatana na sisi Waislamu. Mimi sintokwenda mbali sana. Mimi huwa kila siku na uchungu mkubwa kutokana na fitna ambazo zinazojiri katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Huyo ndo uchungu wangu mkubwa. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, katika yale ambayo yaliweza kudhihiri katika mwishoni mwa uhai wake, aliweza kutoka na mmoja katika watu wake wa karibu ambaye alikuwa anaitwa Abu Muwaihiba. Wakatembelea katika makaburi ya Baqii, na walipofika pale, kama ilivyo ada, Muislamu unapoingia unawatolea salamu ahlul qubur, na baada ya hapo mashallah, kama una dua ya ziada unaweza ukawazawadia. Na baada ya hapo kuna maneno mazito sana Mtume sallam aliweza kumwambia Abu Muwaihiba. Alimwambia, qad aqbalati alfitanu ka qita'i layli almudhlimi, akasema fitna tayari imekwisha sogea, yani mfano wa kipande cha giza jinsi kinavyosogea wakati wa jioni, mchana unaondoka alafu giza linakuja, ndiyo mfano wake. Haya Masahaba waliyasikia wakaona tu labda yatatokea baadaye sana, lakini kumbe ni mambo ambayo Mtume sallallahu alianza kuyaona kuwa tu baada tu ya kuondoka kwake kuna cheche zitajitokeza, lakini huko zama zinazokuja ndo zitakuwa balaa zaidi ya haya. Na mengine ambayo aliweza kutahadharisha katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliwaambia siku moja masahaba zake, amekaa msikitini, akawaambia ya kwamba, akawaambia inni la akhafu an tushriku billahi ba'di, mimi sina hofu ya kwamba mnaweza mkafanya shirki baada yangu mimi. Kanusho hili halina maana kama mtume anakataa ya kwamba hakuna Waislamu aidha watu ambao wataweza kujitokeza kuifanya shirki, lakini hili linaonesha kama kukataa kwa Waislamu kufanya shirki inaonesha kama Waislamu waliokuwa wengi hawatoingia katika shirki, ila akalia katika Waislamu inawezekana wakaingia huko. Lakini alichokithibitisha kwetu sisi ni kipi? Attention na kuthibitisha na kanusho. Maana kukanusha maana yake hapo alhamdulillah tumepata wepesi na tumeonewa uzuri, ili hichi kitendo cha mtume kukataa sisi kufanya shirki bimaana ni kuonesha kama Waislamu imani yetu imekaa vizuri barabara. Labda baadhi katika sisi wanaweza wakaponyoka, lakini sehemu kubwa mtume ana imani kama mashallah Waislamu watakuwa na msimamo mzuri kwa waliokuwa wengi. Lakini sikiliza hichi kibaya ambacho sasa mtume kakithibitisha kwetu. Akasema walakin akhafu alaikum ad-dunya an tatanafasu fiha, lakini ninachokihofia kwenu ni dunia mtaigombania sana. Anatuthibitishia ya kwamba dunia tutaigombania sana na tutaipenda sana. Na wengine tunaweza tukajiuliza dunia tunaipendaje na ikoje? Lakini kwa mtu anayesoma mazingira ya kila siku, ndio maana yule mshairi akasema innama samau wal ardu kitabun faqra'uhu ya ulil albab. Akasema hii mbingu mnayoiona na ardhi yake mnavyoviona ni kitabu cha kusoma hicho. Watu wenye akili za ndani wanaweza wakaisoma hali inayojiri huko na yale yanayojiri duniani hapa usiku na mchana, yakampa ilmu iliyokuwa kubwa. Leo tukitazama ulimwengu ambao tunao sisi Waislamu, hivi tunauona kama ni ulimwengu wa kulinda imani na kulinda mujtamaa wa Kiislamu au ni ulimwengu wa kufarakanisha mujtamaa wa Kiislamu? Nadhani sio tena mashuhada kwa yale tunayoishi nayo usiku na mchana. Na sehemu kubwa unaweza ukawakuta wale wanaotembeza balaa hilo wamekaa pembeni, lakini vijana ndiyo mnaoathirika sana. Leo ukitazama kuna watu, kuna vijana tunawakuta wanapigana usiku na mchana kwa sababu za ikhtilafu almadhahib. Kuna wengine ambao misikitini wanawindana, mtu anasema msikitini, katika msikiti huwa hapaingii mtu. Na zama hizo huko za mwanzoni mwanzoni ilikuwa mtu hata mwingine akimwona mtu atatikisa kidole, basi kuna mtu amekaa na fimbo tu mlangoni pale msikitini anasubiri nani atatikisa kidole msikitini. Yaani ukitikisa tu mtu yuko na wewe anakukanyaga kweli kweli, mijakora ya kutosha. Na mwingine anasubiri tu nani atatoa bismillah ya wazi msikitini. Mwingine akitoa bismillah ya wazi mtu ananyanyuliwa, anapitishwa kwenye dirisha, anatupwa huko. Ndio ulimwengu ambao tulionao. Lakini tukisoma haya yote yanatufunza sisi ya kwamba tuko tunatafuta kuitengeneza dini au kuibomoa dini. Je, haya yanaleta mapenzi baina yetu au yanaleta fitna baina yetu? Je, haya yanatujenga sisi kuweza kuwa kitu kimoja au yanatufarakanisha sisi tusiwe kitu kimoja? Wanaoathirika sana na masaili kama haya ni Vijana ndio wanaoharibikiwa sana. Ningependa tuelewane kitu kimoja, na majibu nadhani nyinyi wenyewe ndo mtayatoa kwa haya nitakayoyazungumzia. Tukimtazama au tukisoma tarikhi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye alikuja kwa sifa ya kuweza kuwaunga watu na wala si kuwafarakanisha watu, na hasatan ahlul iman, watu wa iman. Ukitazama na makosa yetu yote na madhambi yetu yote, lakini Mungu anapotufanyia khitabu sisi Waislamu huwa anatuita ya ayyuhalladhina amanu. Wale waliyekuwa wananyanyua sauti za kutokuwa na heshima kwa mtume, Mungu hakuwaita kwa lugha mbaya. Alisema ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii. Mungu anakemea kitu lakini anawaita kwa sigha ya imani. Lakini kwa nini mimi na wewe tunakataana kuitana kwa sigha za imani? Yaani mtu unasikia raha kumwita mwenzako huu ni mtu wa bid'a, mwingine anasikia raha kumwita huu ni wahabia, mwingine kadhaa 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 kadhaa. Hizi maalqabu hizi ni moja katika maalqabu manhiya zilizoelezwa na Qur'ani. Kama kweli sisi ni ahlul Qur'an au tumeshaifanyia hijra Qur'an. Maana sehemu kubwa leo dunia hijra Qur'ani tumeshaikimbia. Kuikimbia Qur'ani si kuiacha tu kuisoma, lakini hata kusikiliza nasaha za haki za kuambieni hili Mungu kalikataa, hili Mungu analitaka, kuto kuyatekeleza hayo ni kuikimbia Qur'an. Katika hotuba yangu niliyozungumzia kule niligusia jambo hili sana, na hili ndo nimeona ya kwamba ni mada muhimu sana ya kuzungumza popote pale nitakapokuwepo, kwa sababu ndiyo kitu ambacho kimefanya Waislamu tumeonekana hatuna mwelekeo. Hata Wakristo wenyewe wanakaa pembeni wanatushangaa jinsi tunavyoishi leo Waislamu, maisha tunayoishi nayo leo Waislamu. Mimi nina imani kuna misikiti mingine watu wengine hawaingii, na sio kusema eti ni katika wale ambao hawako katika ahli sunnati wal jamaa, ni wale wenye wako katika ahli sunnati wal jamaa. Kila kundi linajiita ni ahlu sunnati wal jamaa, lakini hawa waingii huku na hawa waingii huku. Afadhali hata wale wengine wanajijua, sisi hatuko ahlu sunnati wal jamaa, tunajijua na wao, na huwa wanajieleza sisi hatuko katika ahli sunnati wal jamaa. Achilia sasa wale ambao tunajisifu kwa ismi ya ahli sunnati wal jamaa, lakini kwa nini tunakataana hivi? Tunajua maana ya ahli sunnati wal jamaa. Ukitazama hili neno, tuliokuwa wengi tumeshika tu sehemu moja, lakini upande wa pili tumeuacha. Unaposema ahli sunnati wal jamaa, bimaana wewe ni mudafiu ani sunna, bimaana wewe ni mtetezi wa sunna. Sasa hiyo sunna unayoitetea lazima uijue kile unachokitetea na unachokiendea kwa kumsoma mtume wako kwa uhakika, sio kuwasoma wajuzi wa dini kwa sehemu moja, kushikamana na kauli za wajuzi wa dini kwa sehemu moja, alafu mtume wako unamuacha pembeni. Mungu aliposema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakusema laqad kana lakum fi ulamaikum, hakusema hilo. Alisema kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumuige na tumsome alivyoishi, ikhtilafati kwake alizipokeaje na aliishi nazo aje. Hasa hizi fitna ambazo zinazotupelekea leo tumekuwa na uadui mkubwa. Ukitazama wallahi, sehemu kubwa watu tunazozana kwa sababu ya kauli za watu, kauli ya mwanadamu. Hivi mnajua kwa sababu gani Mayahudi walipata laana? Wale viongozi wakubwa wale tuseme ndo viongozi wao wanaobeba dini ya Mwenyezi Mungu katika Mayahudi, mnajua kwa nini walilaaniwa? Walilaaniwa kwa sababu, hebu msikilize Mwenyezi Mungu anavyosema, Mungu alisema katika suratu Ali-Imran, anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia qul, bimaana anayepewa amri hapa ni mtume. Qul ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'an wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Pigia mstari hapa, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Baada ya Mwenyezi Mungu kuambia waambie au Mayahudi waweze kuja, tusiabudi, tumwabudu Mungu mmoja wa pekee, tusifanye shirki, lakini tusifanyani sisi kwa sisi kuwa miungu. Kuna watu tunaisoma hii aya lakini hatuelewi makasidi yake wala muradi wa Mwenyezi Mungu katika neno hilo. Kwa nini Mungu anawaambia wale Mayahudi watoe hilo balaa liliyoko katikati yao la kufanyana miungu wao kwa wao? Watu wengine wanajua kumfanya mtu kuwa ni Mungu labda ni kwenda kumuomba ukamfanya kama Mungu, aidha ukamfananiza kama Mungu. Wengine wanaelewa tauhidi kwa maana hii, lakini huu ni mfumo mwingine katufunza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Adi ibn Hatim alipokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuweza kusilimu mbele yake, na yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kumwambia yalikuwa ni kama yafuatayo, katika riwaya ambayo imo ndani ya Sunan ya Imam Tirmidhi, kuonesha ya kwamba wale wanaona ya kwamba sisi kuwatii viongozi wa dini ndo heshima kubwa, lakini hawajui kama kuna vitu vingine hamstahiki kuwatii, na hasa kile ambacho kitaonekana kina khalif Qur'ani na Sunna. Hakuna taati lilmakhluqi fi maasiyati lkhaliq, hakuna kumtii kiumbe wa aina yote katika kumwasi nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lililojiri pale ilionekana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia ya kwamba baada ya kijana kusema ya Rasulullah, nahnu la na'buduhum, sisi hatuwaabudu ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume akaona huyu hajaelewa ninachokizungumzia. Alimwambia nini Mtume sallallahu alayhi wasallam? Alimwambia ala yuhilluna lakum ma harrama Allahu fatuhillun, ala yuharrimuna alaykum ma ahalla Allahu fatuharrimun. Hivi wale viongozi wenu huwa hawawahalalishieni alichokiharamisha Mungu na nyie mkakubali mkasema kuwa kweli ni halali? Hivi wale viongozi wenu hawawi wanakuharamishieni kile alichokihalalisha Mungu na nyie mkasema kuwa ni haramu? Akasema tilka ibadatukum iyahum, hiyo ndio ibada yenu kwao. Kwa nini imechukuliwa ni ibada? Kwa sababu hizi tasarufati za kimungu ni zake mwenyewe, lazima tumfanyie ifrad katika tasarufati zake. Inil hukmu illa lillah, hakuna hukmu inayotoka kwa yoyote ila ni kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata mtume mwenyewe anapozungumza swala la hukmu inakuwa sio yeye bali ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ukisikia wahyu ni masala ambayo yanaambatana na sharia, masala ambayo yanaambatana na kueleza mambo ya mustakbali yatakayotokea na yaliyopita. Mtume huwa hatumii akili yake kuzungumzia mambo yatakayokuja au yaliyopita kutumia akili yake, hicho kitu hakuna. Au kuzungumzia swala la sharia, hili lafaa, hili halifai, mtume huwa haingii huko mpaka asubiri wahi kutoka kwa Mungu. Sasa inakuwaje leo mtu akiuliza swali, nipe hukumu ya jambo fulani, mtu anakuwa mwepesi wa kusema hili jambo ni haramu, na ukimuuliza mtu dalili ya uharamu wa jambo hili, unaweza ukanisaidia? Jibu lake anakwambia Qala al-allama kadha wa kadha, mwanachuoni fulani ndo aliyesema kuwa ile jambo ni nini? Ni haramu. Hivi hatujarudi kule katika laana za Mayahudi? Hatujarudi kule kwenye laana za Mayahudi? Tunakuwa tunaharamisha jambo kwa kupitia kauli ya mwanachuoni. Hii ndiyo laana ambayo Mungu aliidhihirisha kwa Mayahudi baada ya wao kujua vitabu vya mbinguni, wakawa wanajihisi wana uwezo wa kuhalalisha na kuharamisha wanachokitaka. Sasa fitna hizi ndiyo fitna ambazo leo zinatudhuru leo. Kama sisi tumeitwa kuwa ni ashraru nasi, watu wa shari, ni kwa sababu tu ya hilo. Tunakwenda hatutaki kuwa makini na yale tunayeambiwa, mpaka mtu kwa kutaka akufunge akili na fahamu ili usipati bayana ya yale ambayo unayotaka kuyajua, anakwambia usimsikilizi fulani, wala usikai na fulani, wala usendi kwenye msikiti wa fulani ukasikiliza darsa la fulani. Anayesema huyu ni mwanadamu asiyepokea wahi. Wahi wa Mungu unakwambia ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Huyo ni Mungu anakwambia jambo lolote likikujia, fanya ubainifu. Haya, ni waulizeni swali, ubainifu gani utaufanywa na utaufanyaje? Utaufanya kwa mazingira gani? Na wewe umekwisha ziwiliwa, usitafuti ubainifu. Unasema shekhe kasema, shekhe wangu ameniambia nisimsikilize fulani, anasema yule shekhe ni kadhaa, yule shekhe ni kadhaa, na ameshanambia nisimsogelei, nisikai naye, nisijui wala yale ambaye anashutumiwa nisendi kukaa naye, atanitia virisi. Wewe unazipokea zile habari, unakataa aya ya Mwenyezi Mungu, alafu unakubali kauli ya mwanadamu. Hamjaifanyia hijra Qur'an. Nadhani Qur'ani ni kuacha tu kuisoma. Hata ukijua maana ya aya inakwambia kadhaa, wewe ukaacha kuifata ile maana, ukafata kauli ya mwanachuoni ukaiacha Qur'ani, umeifanyia hijra Qur'ani. Na hiyo ni dhambun adhimun kwa Muislamu kufanya kitu kama hicho. Huwezi ukaiacha Qur'ani ukachukua kauli ya mwanadamu. Haya matatizo ninayazungumza ni kwa sababu ndo ulimwengu tunao sasa, na kama hatukujifunza haya tutayamaliza aje? Basi tutakuwa katika wale ambao waliosemwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yale aliyosema wasataftariku ummati ala 73 firqa kulluhu, yani akasema kulluha finnar. Umati wangu huu utagawanyika makundi mpaka 73, na yote yataingia wapi? Ndani ya moto wa Jahannam, illa wahida, ila limoja hilo. Masikitiko ni kwamba kila mtu anadai ni yeye. Hilo limoja hilo, kila mtu anadai ni yeye. Tunajipa moyo penye hakuna moyo. Hivi kwa matendo gani utakayojiamini ya kwamba utakwenda kuingia katika neema za Mungu? Ulimi wa kutukana ni wako, ulimi wa kuchonganisha watu ni wako, kutembeza fitna huku na kule, yote umeyabeba, yote umeyabeba. Ya subhanallah! Hivi kuna mtu mwenye anajiona ya kwamba atapata neema za Mungu kwa yeye kuikaa kwenye mimbari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anawaambia msiwezi kukaa na watu fulani, msizungumzi na watu fulani, msiishi na watu fulani, msiwatolei salamu watu fulani, kwa sababu jambo la salamu linaleta mapenzi, na mkishaanza kutoleana salamu mtapendana. Kwa hiyo na sisi hatutakikani kupendana na watu kama wale. Hivi haya yanaingia akilini kwa mtu mwenye akili? Unachonganishwa na ndugu yako, unawekewa uadui na ndugu yako, na wewe unapokea habari unasema ndivyo ilivyo. Jameni, Muislamu hawagi mjinga kiasi hicho.
Eti mpaka ionekane kama ana uwezo wa kupokea chochote kile kinachokuja bila kukifanyia utafiti. Muislamu hana hiyo sifa. Hakuna Muislamu anaweza akaingia katika masala bila ya kuyatafutia uchambuzi wa kina. Hicho kitu hakipo. Yaani ukiona umetekwa fahamu kiasi kwamba hauna hata haja ya kumsikiliza mwingine, basi umekufa na nafsi yako umekwisha itia katika, umeshaitoa uhai, nafsi yako tena haina uhai. Kwa nini unaziwiliwa usitafute ukweli? Umeshafikia katika daraja ya kupata elimu ambayo unasema hii elimu inanitosheleza, sina haja ya kusikia kauli ya mwingine. Hivi mmekwisha fikia katika hiyo level ya kusema hii elimu yangu hii sina haja ya kumsikia mtu? Hata masahaba waliyeishi na Mtume walipokea elimu kwa Mtume, hakuna hata siku moja walijiona kama wameshakamilisha elimu, na ndo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inakuwaje sasa sisi tufikie kujiona kama tumetosheka? Makusudio yangu ni kusema ya kwamba kuna mambo mengi ambayo leo yanafanyika katika umma wa Kiislamu yamekuwa ndiyo sambamba au ndiyo njia ya watu kutembelea kuwafarakanisha wengine kwa vitu ambavyo vimeitwa kwa ismul bid'a na kusababisha jina hilo liwe ni sababu ya kuweza kuharibu kila kitu. Kwa kweli, laiti kama tungeyasoma maisha vizuri ya masahaba ya Mtume mpaka na masahaba, kwa kweli tungeelewa uhakika wa bid'a. Maana hata masahaba wenyewe hawakuwa na hofu ya kulitumia neno bid'a kwa uzuri na kwa ubaya, na wenyewe masahaba. Kama Abdullah ibn Mas'ud alichukua salatu dhuha jamaa msikitini akaita ni bid'a kwa riwaya moja, na riwaya nyingine akaichukulia ni bid'atul hasan. Kuna kauli nyingine ambayo inasema Abdullah ibn Umar alijalia akasema ni bid'atun hasana, ile salatu duha msikitini inasaliwa jamaa. Maalfadh kama haya yalitumika kwa wajuzi, kwa masahaba, kukiita kitu ni bid'atun hasana au bid'atun dalala. Hayo ni majina ambayo yalitumika, au bid'atun qabiha. Lakini hata Umar ibn al-Khattab mwenyewe katika kule kuwakusanya watu na kusali salatu tarawehe kwa pamoja hakupata hofu ya kuita kitendo kile kuwa ni bid'a. Kwa hiyo hakuna kitu kinachukuliwa kuwa ni kibaya kwa wajuzi wa kweli wa dini eti kwa sababu ya ismul bid'a kikaitwa kuwa ni kibaya. Hicho kitu hakuna katika ulimwengu wa wajuzi wa dini na wale wenye roho zilizosalimika hazina shari. Sasa ukitazama kama hili sala la kuweza watu kupeana vitu majina mabaya mabaya na kuchukua baadhi ya ashiai kuyapa katika majina ya ubida. Utanisaidia muda ili nijue kama muda umefika. Masha Allah. Kwa hiyo tunamalizia kwa kusema ya kwamba naam habibi, ala mashallah. Tunamalizia kwa kusema ya kwamba tahadharini sana, tahadharini sana. Maisha yetu sisi yanabebwa na muamala. Ad-dinu al-muamala, dini ni muamala. Yani mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallama kuonesha kama alaki yako wewe hata na jirani yako yanabeba uhai wako wa wewe kuingia peponi aidha motoni. Muamala wako tu wewe na mtu ambaye yuko karibu na wewe. Kama yule mtu alitaka kujua makanuhu bainahu wa baina Allah, sehemu gani yeye yuko kati ya yeye na Mwenyezi Mungu, ahuwa saidun au shaqiyun inda Allah, je, yeye ni mwema au ni muovu mbele ya Mwenyezi Mungu? Aliambiwa nini na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume alimwambia tu sal jarak, muulize jirani yako. Bimaana fa in akhbaraka annaka sa'idun fa anta sa'idun wa in akhbaraka annaka shaqiyun fa anta shaqiyun. Manake muulize hata jirani yako mnayeishi naye. Wajirani wako wengi, pako jarul makan, pako jarul manzil, pako jaru fil amali. Ujirani uko aina nyingi.
Kukaa kusalia tu, watu mnasalia msikitini sehemu moja, mmeshakuwa majirani wa sehemu. Sasa ikiwa kwamba unaishi na mtu mnasali sehemu moja, lakini roho zenu zimekaa vibaya, mwingine anamuona huyu ni mtu wa bid'a, mwingine anamuona sijui ni mtu wa nani, roho ziko ovyo kweli kweli, yani mnachukiana baina yenu. Ikiwa kwamba hii kauli ya Mtume inatoa kuonesha saada na shakawa kwa mtu kupitia yule anayeishi naye, hivi tutasema ya kwamba tunavyoishi sisi Waislamu leo, tukiulizana, kuna mwenye atamueleza mwingine kuwa ni mzuri, mwingine ni mbaya, kila mtu atamchafua mwenzie. Mimi nikiulizwa nitasema shehe fulani ni mbaya, na yule shehe akiulizwa vipi kuhusu Sheikh Fadhili atasema Sheikh Fadhili ni mbaya. Nini tofauti ya mambo ambayo hayana madhara katika Uislamu, mambo ambayo hayana tatizo katika Uislamu? Kama sote tunakubaliana kwa la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, tuna ikhtilafu katika masala hayana dalili ya wazi ndani ya Qur'ani na hadithi. Mijadala yote haya, sijui khitma, sijui maulidi, sijui nini, yaweke hapo mezani, waambie mashekhe, nataka kila mmoja, wewe unayehalalisha nipe dalili ya wazi, na wewe unaoharamisha nipe dalili ya wazi. Hapo patachemka. Sasa kama kila mmoja hana dalili ya wazi, pametumika ijtihada, ndo zilitumika. Ijtihada ni rahma kwa ulama, anayepatia analipwa na anayekosea analipwa. Shari za kazi gani baina yetu? Uadui wa kazi gani baina yetu kwa vitu vyenye vina malipo pande zote mbili? Mwenyezi Mungu atupe hidayah. Naona muda wangu umekwisha. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.